Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaingia ndani ya jukwaa la afya. Lakini kukufahamisha tu ni kwamba wageni wangu tayari wameingia, na hii leo tunazungumza kuhusiana na mgomo wa madaktari. Tunauliza, je, hatma ya mgomo huu ni ipi? Ndio maana basi ndani ya studio tayari wageni wameshaingia, kama utakavyokuwa unawaona hapo. Tunaye Dr. Sultani Matendechero ambaye yeye ni naibu mkurugenzi mkuu wa afya humu nchini. Pia tunaye Dr. Dennis Miskellah, yeye ni naibu katibu mkuu wa KMPDU. Baadaye tutaungana na Patterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki humu nchini. Hawa wote tutakuwa tunazungumza tupate kujua, maanake kule nje mwananchi wa kawaida anaona mgomo tu, lakini haelewi mgomo huu ni wa nini, unahusu nini na hatima yake ni ipi. Lakini kabla ya kuingia katika mada, naarifiwa kwamba Jaji Byram Ongaya anasikiliza kesi iliyowasilishwa na hospitali ya rufaa ya Kenyatta inayopinga mgomo huu wa madaktari ambao sasa umeingia siku ya 21. Jaji Ongaya alikuwa amemwagiza waziri wa leba Florence Bore kufanya mkutano na madaktari. Mkutano uliowahusisha maafisa wakuu wa serikali ulisambaratika bila suluhu yoyote kupatikana. Jaji huyo alikuwa ameharamisha mgomo wa madaktari na kuagiza serikali kutowachukulia waliogoma hatua zozote za kinidhamu. Hebu tusikilize yanayoendelea kwa sasa. Na mtazamaji, kama unavyoona hapo ni Jaji Byram Ongaya akiwa katika pilkapilka hizo za kesi ambayo imewasilishwa na hospitali ya rufaa ya Kenyatta inayopinga mgomo huu wa madaktari ambao sasa umeingia siku ya 21. Ni mgomo ambao umezua tumbo joto miongoni mwa madaktari, wagonjwa wakihangaika. Na jaji huyo alikuwa amemwagiza waziri wa leba kufanya mkutano na madaktari, lakini madaktari wenyewe wanasema kwamba serikali ni kama haiwapatii sikio katika mazungumzo hayo. Tutapata kujua ni yapi ambayo yanajiri hadi kufikia sasa. Je, serikali imejitahidi vilivyo kuweza kuhakikisha kwamba suluhu imepatikana ama ni hali namna gani? Ndio maana basi hivi punde tutakuwa tunaingia hapa, manake mgeni wetu watatu tuliokuwa tunamtarajia tayari ameshaingia. Patterson Wachira tuliokuwa tunamtarajia tayari ameshaingia. Patterson Wachira.
Kabisa. Ni vile tu imeangukia wakati mmoja, kwa sababu ni ule wakati wa kuanzia a CBA cycle. Na kawaida tukiendelea itakuwa inaonekana ni kama tunaenda pamoja kwa wakati mwingi, kwa sababu SRC wameweza kuweka CBA cycle inakuwa miaka 4, mwaka wa 5 unakuwa ni wa kufanya majadiliano ya mikataba ya jumla. Na hayo yatapelekea kuwa ya kwamba utakuwa unaona kama ni sekta ya afya tunaongelea, utakuwa unaona vyama vyote vinaenda mgomo kama itafikia kwa mgomo kwa pamoja. Lakini si eti tumeketi mahali tukakubaliana, ama si eti tunaungana kwa sababu tunaona wengine wanaenda na sisi pia tunaenda, kwa sababu sisi tumepitia mengi, tumekuwa tukiongea, tumeenda conciliation, pahali tumefikia ni pahali sasa ambapo hatukuwa na jambo lingine la kufanya. Naam.
Tetesi zenu kuu haswa ni zipi mpaka mkaamua sasa wacha tufanye maandamano?
Tuko na tetesi 10. Ya kwanza, mwaka wa 2021, 2021 tulikuwa na mgomo wakati wa COVID. Na wakati ule serikali iliweza ikaweka pamoja kamati ambayo ilikuwa ya multi-ministerial. Ilikuwa na wizara mingi zimekuja pamoja. Ilikuwa under the chairmanship ya CS wa Labor, by then CS Chelugui. Na pale tuliweza tukaongezewa ile health risk allowance ikafika 15,000 kutoka 3,000. Lakini hawajaweza kutupatia ile hela. Hiyo ni moja tunaitisha. La pili, tuko na mkataba wa jumla ama CBA ambao tumekuwa tukiongelea kwa miaka mingi sana.
Tuliweza tukafika hata tukaenda ile conciliation, kwa sababu sheria inasema wakati hamuelewani na mwajiri wako munaenda pale kwa Wizara ya Leba, nao wanajaribu kuwaleta pamoja, tunaita conciliation. Na tulifika pale na ilishindikana, wakaweka kamati ya watu watatu ambayo ilikuwa inafanya conciliation, lakini kwa sababu waajiri hawakuja kwa meza ikawa imeanguka. Na katiba inasema kama basi haijazaa matunda, basi sasa tunaweza enda on a protected strike. Kwa hivyo sisi tukaenda 2021 tukaenda on a protected strike, lakini waajiri wetu wakakimbia pale kotini na koti ikatuambia turudi kazini. Tuliporudi tukauliza koti, tulikuwa na mahitaji fulani ama lalama fulani zilitupeleka kwa ule mgomo.
Naam.
Na wakaweza kutoa ile order ya kuambia waajiri wetu warudi kwa meza tuwe tunakamilisha ile mkataba wa jumla. Lakini wamekataa. Hata juzi mwezi wa Novemba tarehe 8 mwaka uliopita, kuna oda ingine ilitolewa ya kuambia waajiri wakuje kwa meza, haswa wale wa ugatuzi. Ministry of Health wamekuja kwa meza na hata kwa sasa tuna maongezi tunaendelea nao. Lakini hadi kwa sasa hata koti ikishasema hatujaona zile serikali za ugatuzi zimerudi kwa meza ndio tuweze kukua tunakamilisha. Jambo la tatu,
Kabla uendelee, manake tetesi zenu umeniambia ni 10. Nikikupa muda uzizungumze zote hapa utachukua nafasi nyingi. Dr. Miskellah, jamani, siku 21 hivi sasa madaktari hawako kazini. Mumemlenga vipi yule mwananchi wa kawaida?
Kwanza tunahuzunika sana kuona jinsi wananchi wanavyoteseka, na sisi kama chama cha madaktari hatuangalii mgomo wetu ama we don't measure the success of our strikes kwa ile idadi ya wagonjwa ambao wamepoteza maisha yao ama wale wanaoteseka. Lakini kama wafanyikazi wa afya, madaktari, tumeshindwa, tufanye vipi? Sababu gani? Mwaka wa 2013 tulikuwa tumeona shida fulani imetokana na mambo ya devolution. Na ndio maana tukafanya CBA ya kwanza ama mkataba wa mwaka 2013. Serikali wakaipuuza, wakakataa kwamba mwenye alikuwa ameisahini hakuwa mfanyikazi wa serikali, yeye alikuwa ni PS wao. Mwaka wa 2017 ikabidi tumeenda mgomo wa siku 100, hata baadhi wetu tukafungwa jela. Ndio wakatupatia hiyo mkataba wa 2017 CBA 2017. Na ni mawakili wa Wizara wa Afya walichukua hiyo mkataba wakaipeleka SRC. SRC ikasema sisi hatuna shida na hii mkataba, iko sawa, hizi pesa tunaweza kumudu. Wakapeana letter of no objection. Hiyo mkataba ikachukuliwa ikapelekwa kwa court. Court au mawakili bado wa Wizara wa Afya wakaideposit as a court order. Hawakuitimiza bado. Mwaka wa 2021 tukaenda mahakamani kusue government kwa kutowajibika kufanya hiyo mkataba. Serikali ikapewa order na judge kwamba watimize na lete ripoti in 60 days. Hawakufanya hivyo. Mwaka wa Disemba 2022 tukaweka ilani ya kwenda mgomo. Waziri wa sasa Bi Susan Nakhumicha, gavana wa Nairobi mwenye ni chair wa Labor Committee wa COG na SG wangu katibu wetu mkuu, wakakaa chini tarehe 6 mwaka jana, wakaafikiana kwamba haya maneno yote ni ya ukweli, tupatieni siku mwezi mitatu tutayatekeleza yote. Na hii deni tuko nayo pesa yenu pia, kaeni mpige hesabu na watu wa ministry na watu wa payroll, tuone pesa ngapi yenu tuko nayo. Na kwa mwaka mmoja tukakaa tukizungumza, wakifanya reconciliation. By law, conciliation should end within 90 days. Tulifanya mwaka mzima.
Kumaanisha hadi sasa muna deni ambalo mnadai.
Yes. Tulifanya, hatukuenda strike, tukaahirisha strike mwaka mmoja tukizungumza. Kwanza tukianza mazungumzo, meza ilikuwa imejaa, kila mtu kwa table wanaongea. Vile mnazidi kuzungumza watu wanazidi kushuka, kushuka. Tukabaki mimi conciliator, mimi na W, watu watatu. Ripoti yenye ilifaa kutola toka November last year, juzi limetolewa mwezi wa tatu kama tupesha peana ilani ya strike. Sisi kama wafanyikazi wa afya tumewauliza kama vile juu mwenzangu amesema, wakisikiza koti warudi kazini, mwenye kazi ama mwajiri anapotea kwa meza. What else do we have? We have no other option. Tumefanya strike, tumeenda koti, tumeahirisha strike ili waje katika meza la mazungumzo, wamekataa. So leo hii kama chama tumesema waziwazi kwamba hatutarudi kazi bila matakwa yetu kutekelezwa.
Sawa sawa.
Mambo ya ahadi sasa imepita.
Sawa sawa daktari.
Dr. Sultan Matendechero, nitakuja kwako. Kwa hivi sasa tunapata mapumziko kidogo tu, manake tuhuma ni nyingi hapo na wewe ndio serikali. Tunakuangalia uzungumze, utueleze, je, kama serikali kweli munataka kutimiza ahadi ya kumpatia Mkenya huduma za afya bora na ahadi hizo mtazitimiza kwa njia gani? Usiende mbali mtazamaji, tarejea hivi punde. Iwapo una lolote ambalo ungependa kuchangia kuhusiana na mgomo huu, unaweza kutumia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Pia iwapo uko katika kaunti ambayo imeathirika ama katika hospitali ambayo imeathirika, tueleze hali iko namna gani, ni kipi ambacho pengine mnaona kinaweza kufanywa kusaidia hali kuimarika katika ile hospitali ama eneo ambako mko. Nambari nimekueleza ni 22422. Hivi punde tunarejea na mada yetu.